Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Lakini baada ya hapo tulikwenda kwenye mradi wa pili wa kituo cha biashara, mkusanyiko wa biashara zote pale Mafiga. Kusema kweli pale amekwenda kuangalia na amelizika na hatua ambayo wamefikia, na hasa ukizingatia kauli ya Mwenge ya mwaka huu ni TEHAMA ambayo ndio inafanyika pale. Tumetoka pale tumekwenda kukagua mfereji wa maji ambao kama mnakumbuka Morogoro Manispaa ilikuwa ni tatizo kubwa, kila zinaponyesha mvua watu wanakuwa na hofu kwamba maji yataingia kwenye maduka yao na wamekuwa wakipata hasara mara nyingi. Kusema kweli mtaro ule imekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Manispaa ya Morogoro na hasa katikati ya mji, maeneo ya soko ambayo ni ndio sehemu ya wafanyabiashara wengi. Na mvua zilizonyesha mwaka huu hazikuleta madhara ambayo huwa yanatokea kila mwaka inaponyesha mvua. Mwenge umeridhika na shughuli zilizofanyika kwenye mtaro huo, na tukatoka hapo tukaenda kwenye jengo la DDC, lilikuwa DDC zamani, ambalo kuna mwanamichezo mmoja alikuwa anafanyia mazoezi pale Shem Baraka, ambalo baada ya kulijenga lile jengo sisi kama manispaa tuliona tumpe heshima Shem Baraka kama ndiyo yeye alikuwa mwanzilishi wa michezo hasa upande wa bendi, na ana nyimbo nyingi ambazo mpaka leo bado zinawika, ukizisikiliza zina mvuto mkubwa na zina mafunzo. Mradi ule umekaguliwa na viongozi wa mbio za Mwenge na wameridhika na mradi ule, na kwamba mradi ule kusema kweli ni chanzo kikubwa cha manispaa ya Morogoro kwa mapato, na tunategemea sasa hivi wafanyabiashara wameanza kuchukua, mojawapo Azam ameshachukua eneo moja kubwa na wengine wanaendelea kuchukua. Tunataraji kupata mapato makubwa. Lakini tumetoka pale tukaenda kwenye, kama mnavyojua sasa hivi halmashauri zinalazimika lazima zitoe 10% kwa akina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo tulipita kwenye mradi mmoja wa vijana ambao wanashona viatu. Tumekuta wanashona viatu vya kisasa kabisa, mpaka mkuu wa wilaya amevutiwa kununua viatu pale, hata mkimbiza Mwenge. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa manispaa ya Morogoro, ni vizuri tukawaungesha wale vijana. Wana viatu vizuri, hauwezi kutofautisha na viatu vinavyotoka Ulaya. Kwa hiyo tunacho kiwanda sasa cha vijana ambao wamepata fedha kutoka manispaa ya Morogoro. Niwapongeze sana, tumekuwa na madiwani wote toka mwanzo mpaka mwisho, tumeshirikiana nao na tutaendelea na mwenge huu mpaka asubuhi kesho, ambapo baada ya kukesha nao kesho tutakwenda kuwakabidhi wenzetu wa mkoa wa Pwani.